Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa wanaletea taarifa ambazo wengi mngependa kuzisikia, ambayo hii taarifa ni sasa na wapa kutoka chanzo cha ndani bwana. Taarifa ambayo kutoka ndani ya Simba inasema bwana kwamba kocha Fadlu alivutiwa sana na uwezo wa kiungo mkabaji wa CS Sfaxien ile walioshinda mechi 1-0 na nyumbani Simba wakashinda uwanja wa Benjamin Mkapa hapo 2-1. Kiungo huyo anaitwa Bala Moussa Conte, raia wa Guinea huyu. Sasa katika michezo miwili waliokutana hapa Dar es Salaam, Simba ilishinda 2-1 huku Bala Conte akikichafua dakika zote 90. Na mchezo wa marudiano uliopigwa Tunisia ambako Simba ilishinda 1-0 ambao ni mchezo wa juzi hapo. Chanzo changu cha ndani ya Simba kinasema kwamba baada ya mchezo wa kwanza Fadlu akataka kujidhihirisha zaidi mchezo wa pili kama huyu ni kiungo kweli, umeona. Bahati nzuri kiungo huyo alicheza kweli dakika 90 zote na akacheza kwa kiwango kizuri pamoja na Simba kuibuka na ushindi, ila yeye alicheza kwa kiwango kizuri. Sasa chanzo kiliendelea kubainisha kuwa baada ya mchezo huo wa pili uliochezwa Tunisia weekend iliyopita, Fadlu alimpa jukumu kipa wake Musa Camara kwenda kuzungumza na Conte ambaye anatoka naye nchi moja nchini Guinea. Sasa Bala Conte ni kiungo wa ukabaji mzaliwa Kamasal nchini Guinea ambaye pia ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo wa ushambuliaji. Kiungo huyu alizaliwa Aprili 15, 2004 akiwa na miaka 20 hivi sasa. Amekuwa muhimili mzuri sana ndani ya kikosi cha CS Sfaxien cha nchini Tunisia huko alichojiunga nacho Februari mosi 2023, huku malezi yake ya soka akiyapata katika kituo cha akademi la Louvier kilichopo kwao nchini Guinea. Sasa Conte ambaye kiumri bado mdogo anatakiwa na kocha Fadlu katika kufanikisha projekti ambayo imeanzishwa sasa ya Simba, ambayo ni projekti ya kuijenga timu kwa muda mrefu, kwani tangu ametua Julai 2024 kocha Fadlu asilimia kubwa wachezaji aliowasajili ni wenye umri wa chini ya miaka 25. Sasa hivyo kiungo huyo ni mtu sahihi kwake kwa faida ya sasa na baadaye. Sasa kutokana na project ya Simba hii ambayo inaendelea, kwamba ukiangalia age, ukiangalia na energy ambayo kocha Fadlu ameiona kwa mchezaji huyo, anaonekana kuvutiwa zaidi na mchezaji huyo Bala Conte. Sasa kwa wewe shabiki wa Simba, ulibahatika kuziangalia mechi zote mbili, unaonaje kifaa hichi kinafaa kweli Msimbazi au ni hulka tu labda mchezaji ametokea kuibuka mechi mbili akasajiliwa wakamtamani Simba, ila imefikia hatua mpaka kocha amemuomba kipa wake Camara akaongee na Bala Conte kwa sababu wanajuana. Kwa hiyo huenda kama sio dirisha kubwa naweza tukamwona Msimbazi hapa akiendeleza kwenye project mpya ya Simba. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani na kijamii.